DW idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Ni saa 12 kamili Afrika Mashariki, 11 kamili Afrika ya Kati. Hapo Ujerumani ni saa 10 kamili. Hujambo na karibu katika matangazo yetu ya asubuhi.
DW habari za ulimwengu.
Kwanza ni muktasari wa habari hizo, msomaji ni Jacob Safari. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ahidi kufanya mabadiliko katika serikali yake kufuatia madai ya ufisadi. Afisa mmoja mwandamizi wa zamani wa shirika la upelelezi la Marekani FBI afikishwa kotini kwa kushirikiana na tajiri wa Urusi. Na Umoja wa Mataifa wasema janga la COVID-19 lilipunguza visa vya ulanguzi wa watu duniani. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema anafanya mabadiliko ya maafisa wake wa ngazi ya juu na chini serikalini kufuatia madai makubwa ya ufisadi kuibuka nchini humo tangu Urusi ivamie nchi yake yapata mwaka mmoja uliopita. Sakata hili la ufisadi huenda likapelekea ari ya nchi za magharibi kuisaidia serikali yake kupwaya, wakati ambapo kuna vuta ni kuvute miongoni mwa mataifa ya Ulaya kuhusiana na kupeleka vifaru chapa Leopard 2 kutoka Ujerumani nchini humo. Ukraine inasema inavihitaji vifaru hivyo ili kukabiliana na jeshi la Urusi na kuyarudisha katika himaya yake maeneo yaliyotekwa. Hapo Jumapili, polisi wa kukabiliana na ufisadi nchini Ukraine walisema kwamba wanamshikilia naibu waziri wa miundo msingi kwa madai ya kupokea rushwa ya dola 400,000 katika uagizaji wa jenereta kutoka nje ya nchi mwezi Septemba. Utafiti mmoja wa gazeti pia ulituhumu wizara ya ulinzi kwa kulipa fedha kupita kiasi kwa ajili ya chakula cha wanajeshi. Ukraine ina historia ndefu ya ufisadi na utawala usiothabiti. New York. Afisa mmoja mwandamizi wa zamani wa shirika la upelelezi la Marekani FBI amefunguliwa mashtaka kwa kushirikiana na mfanyabiashara tajiri wa Urusi aliyewekewa vikwazo na serikali ya Marekani Oleg Deripaska. Haya yamefanyika wakati ambapo waendesha mashtaka wa Marekani wanaendeleza juhudi za kuwawekea vikwazo maafisa wa Urusi na kuwafuatilia wafadhili wake. Akiwa mbele ya mahakama ya shirikisho ya Manhattan, afisa huyo Charles McGonigal aliyekuwa mkuu wa kitengo cha ujasusi cha Marekani mjini New York kabla kustaafu mwaka 2018 amekanusha mashtaka mane ya uhalifu ikiwemo ukiukaji wa vikwazo na utakatishaji fedha. McGonigal amefunguliwa mashtaka pia ya kushinikiza Deripaska aondolewe vikwazo mwaka 2019. Ameachiwa kwa dhamana ya dola 500,000 kufuatia kukamatwa kwake mwishoni mwa wiki iliyopita. Umoja wa Mataifa. Ripoti ya saba ya Umoja wa Mataifa kuhusu ulanguzi wa watu duniani iliyotolewa leo inasema janga la COVID-19 kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 20 ilipelekea kushuka kwa idadi ya wahanga wa ulanguzi wa watu. Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu mihadarati na uhalifu UNODC limesema katika kipindi hicho fursa za kufanya ulanguzi zilipungua, ila idadi imeongezeka tena sasa kutokana na vita nchini Ukraine. Ripoti hiyo inasema katika mwaka wa 2020 ulanguzi ulipungua kwa asilimia 11. Umoja wa Mataifa unasema viwango vya ulanguzi vilishuka pakubwa katika nchi zenye kipato cha chini na wastani, hasa Amerika Kusini na Kati, ila pia nchi zilizo chini ya jangwa la Sahara, Asia Mashariki na eneo la Pasifiki. Ripoti hiyo inasema takwimu za mwaka 2021 kutoka nchi 20 pekee tayari zimeonyesha kuteremka zaidi kwa ulanguzi wa watu katika baadhi ya sehemu za kusini mashariki mwa Asia, Amerika ya Kati na Caribbean. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Yaounde.
Serikali ya Cameroon imekanusha taarifa kutoka Canada kwamba imeitaka nchi hiyo iongoze mchakato wa amani kati yake na raia wa nchi hiyo wanaozungumza Kiingereza na wanaotaka kujitenga. Katika taarifa haikutaja Canada moja kwa moja, serikali ya Cameroon imesema lakini haijatoa jukumu la upatanishi kwa nchi yoyote ya kigeni au taasisi yoyote kutoka nje. Msemaji wa Wakamerun wanaotaka kujitenga ambao wanataka kuunda taifa lao liitwalo Ambazonia katika maeneo yanayozungumzwa Kiingereza nchini humo amesema wameupata ujumbe wa serikali na kwamba hawatotoa tamko lolote zaidi. Mnamo Januari 21, wizara ya mambo ya nje ya Canada ilisema imekubali jukumu la kuanzisha mchakato wa amani kati ya mamlaka za Cameroon na baadhi ya makundi ya wanaotaka kuiasi nchi hiyo katika maeneo yanayozungumzwa Kiingereza ili kutatua mzozo ambao umepelekea vifo vya zaidi ya watu 6,000 tangu mwaka wa 2017. Umoja wa Mataifa. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesisitiza kupelekwa kwa kikosi maalum cha kimataifa cha kijeshi nchini Haiti ili kukabiliana na magenge ya uhalifu nchini humo. Guterres amesema uhalifu wa magenge na ukiukaji wa haki za binadamu umefikia kiwango cha hatari nchini humo. Mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa amesema ingawa uvamizi wa kituo kikuu cha mafuta uliofanywa na magenge mwaka jana umekwisha, bado kunahitajika kikosi maalum ili kuhakikisha kwamba miundombinu muhimu haizuiliwi na kwamba watu wapige kura kwa amani katika uchaguzi mkuu ambao tarehe yake bado haijawekwa wazi. Idadi ya waliouawa nchini humo iliongezeka kwa asilimia 35 mwaka jana ikilinganishwa na mwaka 2021, huku zaidi ya watu wa 2100 wakiuawa. Mwaka uliopita pia utekaji nyara uliongezeka huku zaidi ya watu 1350 wakiwa wahanga. Buenos Aires. Brazil na Argentina wako katika mazungumzo ya awali ya kuanzisha sarafu moja watakayotumia ili kupunguza kuitegemea dola ya Marekani katika biashara kati ya nchi hizo mbili. Haya yamesemwa na Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva, ambaye amesema pia kwamba hatua hiyo hailengi kuziondoa sarafu zinazotumika sasa. Rais huyo Brazil ameyasema hayo akiwa mjini Buenos Aires pamoja na mwenyeji wake Rais Alberto Fernandez katika ziara yake ya kwanza nchini humo tangu kuapishwa kwake. Mazungumzo hayo ya matumizi ya sarafu moja yamefanyika kama sehemu ya makubaliano ya kuongeza biashara kati ya nchi hizo mbili. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka hapa.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.